Na hali ya Vespa ndo kama tunavyoiona hapa. Kwa hiyo tupo katika eneo la tukio, askari wa kupima hapa tayari wameshafika.
Ilikuwa ni leo majira ya saa tarehe 12 ya mwezi wa 11 majira ya saa 3:45 asubuhi kulitokea ajali ya kumgonga gari kumgonga mpanda pikipiki na kusababisha kifo. Ilikuwa ni huko eneo la Mwanakwerekwe, barabara kuu ya Amani na Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Gari namba Z188 FY aina ya Fuso ikiendeshwa na Salum Ahmedi Abdalla miaka 27, Mshirazi wa maili 4, ilimgonga mpanda Vespa ambaye alikuwa akiendesha Vespa namba Z159 JX aitwaye Sefu Bakari Makame miaka 38, Mshirazi wa Mpendae, na kumsababishia kupata madhara kichwani. Mtu huyu majeruhi huyu alikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupatiwa matibabu na alifariki dunia muda mfupi wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ilikuwa ni mwendokasi wa dereva wa gari. Gari hiyo imekamatwa na dereva amekamatwa. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea. Yaani, wito napenda kusisitiza kwamba mwendokasi unaua, mwendokasi ni hatari na watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na mwendokasi. Kwa hiyo wanaendesha vyombo vya moto, iwe pikipiki iwe magari, ni lazima waangalie usalama wao, lakini pia waangalie usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Maeneo ya mjini ambayo yanakuwa na jamu na watu wengi ni hatari kuendesha gari kwa mwendo wa kasi. Ukiwa maeneo ambayo ni nje ya mji hakuna watu wengi, inaruhusiwa kuendesha mwendo wa kasi, lakini kwa maeneo ya mjini ni hatari sana, kwa sababu chochote kinaweza kutokea yani. Na barabara zetu kama unavyoelewa ni finyu na watu ni wengi yani. Kwa hiyo madereva wajitahidi kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuacha kuendesha vyombo kwa mwendo wa hatari ambao unasababisha maisha ya watu wengi kupotea na pia kuwajeruhi.